Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa kiwango cha kukamilisha miradi na mipango kitachukuliwa kuwa kigezo kikuu cha utendakazi kwa mawaziri, makatibu wakuu waandamizi wa wizara na makatibu wote wa wizara. Rais Kenyatta aliyasema haya kwenye mkutano uliofanyika kwa njia ya video na maafisa wa ngazi za juu serikalini, ambapo alisema kuwa utekelezaji wa ukamilishaji miradi na mipango muhimu inayoendelea kuambatana na ajenda ya serikali yake ya kuleta mabadiliko utaangaziwa katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali cha mwaka 2020 2021. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wetu wa taarifa za biashara.
Rais Uhuru Kenyatta akiwahutubia mawaziri, makatibu wakuu waandamizi wa wizara na makatibu wa wizara, alibainisha masuala ya kimaendeleo yanayopewa umuhimu na serikali katika kipindi cha matumizi ya pesa za serikali cha mwaka 2020-2021 kilichoanza mwezi huu. Kama tathmini ya uwajibikaji, rais alisema kuwa ukamilishaji wa miradi utakuwa kigezo cha kutathmini utendakazi wa mawaziri. Alitoa wito wa uwajibikaji wa pamoja katika utekelezaji wa miradi na mipango ya serikali kupitia kuhusisha wahudumu wote wa wizara ili kuhakikisha matokeo bora kwa wakati ufaao. Kwingineko, jengo ambalo huenda likawa ndilo ndefu zaidi katika mtaa wa Thindigwa litafunguliwa hivi karibuni kwa umma. Kampuni ya ujenzi ya Krishna ilianzisha ujenzi wa jengo hilo miezi 20 iliyopita na inanuia kukamilisha ujenzi huo katika muda wa majuma 8 licha ya kutatizwa na mzozo wa kiafya duniani wa ugonjwa wa COVID-19. Kwingineko, kundi moja la wanawake huko Naivasha katika kaunti ya Nakuru limeanzisha biashara ya utayarishaji chakula cha mifugo ili kupunguza gharama ya uzalishaji kuku. Kundi hilo kwa jina Kayole Smart Feed linatayarisha chakula cha mifugo kwa njia maalum kutokana na mimea inayokuzwa katika sehemu hiyo, yakiwemo maharagwe ya soya na ngano.
Was the greatest problem, it was mixing food ama kupata chakula ya kuku. Sasa kulingana na hizo vitu ambazo tumepatiwa, at least tumejua prices, tumejua iko chini, iko chini sana sana.
Kuinua mifugo wetu, mazao yetu ya maziwa itawafikia hata tauni kubwa kubwa.
Na hatimaye Wakenya wanaweza kupata huduma za mtandao wa internet kupitia simu za mkononi kutoka kwa kampuni ya kiteknolojia ya Loon. Awali huduma hizo zitapatikana kwenye eneo la kilomita 50,000 mraba na kujumuisha maeneo ya Iten, Eldoret, Baringo, Nakuru, Kakamega, Kisumu, Kisii, Bomet, Kericho na Narok.
This Loon innovation and partnership between Loon and Telecom Kenya will go a long way in bridging the digital divide.
Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.